Naona aibu, oh aibu, naona aibu, aibu, oh, naona aibu, oh aibu, naona aibu.
Mimi nakupenda sana, tena sana zaidi unavyojua.
Nakupenda, nakupenda sana baby.
Kuna muda natamani nikwambie maneno ambayo duniani hajawahi kutamkwa. Kuna muda natamani nikwambie neno lingine zaidi ya nakupenda. Hivyo najua pumzi zangu zinatoka kwa jina lako. Damu yangu pia inatembea kwa jina lako. Umekuwa kila kitu katika maisha yangu sasa hivi.
Sababisha kesho nitembee kazini jioni bonga la mtu na mihela mingi. Neno mazuri tu ya mahaba jamani.
Natamani Mungu aigeuze kesho kuwa leo.
Haiwezekani bwana. Sasa unataka kupindua dunia eh? Baby tulale bwana. Niwahi kazini, niwahi kesho niwahi kuja.
Sawa, sijakukatalia, nitalala. Niage basi.
Good night. Njoo tulale, njoo tulale baby.
Asante, naomba uniote. Utaniota tunafanya nini? Mwenyewe hapa mito yote nimeikumbatia, mingine nimeweka huko chini kujizuia zuia. Aya, sawa. Ulale salama mke wangu. Nakupenda pia. Mwa, mwa, mwa. Aya, usiku mwema. Haya. Ha. Mtoto ataniua huyu. Kweli. Nafanya mambo mengi ya ajabu. Lakini huyu nampenda kweli. Huyu nampenda kweli zaidi anavyojua. Yaani huyu namuoa kabisa. Namtia ndani kabisa yani. Ah. Na kipengele. Natamani nimpigie tena. Mapenzi uchizi.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Halo. Ah. Yaani mpaka nikawa na gaili. Simu inahitaji basi. Safi, niambie. Mimi nimeamka poa, sijui wewe. Ah.
Nimekumisi mno yani. Sana. Ah. Nifanye nini hapa? Nimetoka zangu kupika huko, nimeungua zangu mkono hapa. Sasa nimekukumbuka yani. Nimekuja. Basi sawa, hamna shida. Ah, nipo nakusubiri hapa. Toka hapa. Nakupenda pia. Sawa basi baadaye. Usichelewe faster basi. Poa.
Nimekuja haraka haraka mpenzi wangu. Unajua umenivuruga.
Nimekuvuruga nini?
Ulivyoniambia. Niambie kwanza. Umeungua wapi?
Nilikuwa nakutania.
Acha masiara yako. Tangu umeniambia nimekosa amani kabisa.
Sasa mapenzi bila masiara, hakuna mapenzi. Mama mtu, hujui au?
Haya sawa. Nimeongea na mwenye nyumba. Nimeongea na mwenye nyumba hii, nataka nikununulie kabisa hii nyumba. Unajua bwana, mimi ni binadamu bwana, naweza nikafa. Ukapata shida sana duniani.
Sijui niseme nini. Hii yaani nashindwa hata la kusema.
Usiseme chochote. Nataka mapenzi yako ya dhati.
Umepata? Nipo hapa, nifanye utakavyo.
Ah, mpenzi wangu, nafurahi kusikia hivyo na nitazidi kukufurahisha.
Niambie. Leo si tunakesha wote hapa?
Leo tunakesha, tunashinda na hatulali.
Lakini kukesha si usiku.
Hata mchana huwa tunakesha, kwani wewe hujui? Tu tukapike bwana, ndani kuna kila kitu huko.
Si utakimaliza bure.
Zo.
Be.
Sasa tutakuwa tunakutana
Hapa ni pazuri sana.
kama wewe bebi wangu.
Asante sana Kasimu wangu.
Sema nini? Kila tunapokutana kuna kitu anakuahidi. Sasa wakati wake ndio leo.
Leo unataka kuniambia mpenzi, ni kitu gani hicho?
Hizo na haraka.
Mimi lazima niwe na haraka. Unajua ninavyokupenda.
Umeona? Kwa sikwambii.
Niambie bwana. Tatumwemue ujue hapa.
Ngoja nikwambie kitu. Ujue kila kitu kinaenda kwa program. Inawezekana unakuwa unaongea na mtu akawa anakuahidi kitu, ukaona siku zinaenda lakini hasemi chochote, kumbe kile kitu wakati wake bado hujafika. Wanasema wakati wa Mungu ndio unakuwaga sahihi. Sasa na lile jambo wakati wake ndio huu. Sawa. Leo nitakwambia.
Niambie bwana, tumbo linahisi joto ujue.
Kikweli kabisa tu. Naona huu ndio wakati sahihi kwa wewe kuwa mke wangu rasmi.
Sijakusikia na sijakuelewa.
Umenisikia na umenielewa vizuri?
Jamani, hata siamini hapa.
Au bado hujawa tayari?
Hamna, niko tayari. Hata siamini hapa. Mpenzi wangu.
Nitakupigia samani. Na kikao kidogo nitakupigia. Mama.
Wewe unajua mimi na wivu, mimi sina wivu huo.
Hapo nimemkatisha angeanza kuoje. Uko wapi? Na ningejibu nini?
Wewe tena unaanza makuzi yako.
Unasikia tu? Hiko nilichoongea ni serious. Na hapa ninapotoka hapa, Ruby Mdashi ndo naenda kumtamkia leo rasmi. Lakini pia na mzee huaga anachelewa kurudi, lakini najua mama nitamkuta. Leo nawapelekea hili swala rasmi wakafahamu. Kwa ujue kwamba hili swala liko serious.
Mimi sina hata neno hapa Kasimu wangu.
Kweli.
Wewe tena unanidanganya.
Napenda unakwenda kuwa Mrs. Kasimu.
Yeah. Nikuulize sasa.
Hafsa? Hafsa? Vipi, mbona umelala mchana huu?
Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Ndiyo, mimi mzima. Leo mbona umerudi mapema sana? Alafu sio kawaida yako dada.
Nimerudi mapema leo ili nikae na familia yangu. Unafanya nini ndani?
Nasoma baba. Nataka niwe hakimu mkubwa kama wewe.
Mwanangu, soma. Soma sana. Sababu mimi nawategemea wewe na mwenzako. Nikija kustaafu, najua mwanangu nimewachia kazi nzuri. Na mnaishi maisha mazuri. Soma.
Nasoma sana babangu.
Sawa sawa. Mwenzako yuko wapi?
Katoka asubuhi sana, alafu pia hajaniaga. Kwa hiyo hata sijui kaelekea wapi.
Okay. Kuna juisi ndani? Niletee juisi.
Juisi hapana. Tumemaliza jana usiku alafu leo tujatengeneza kabisa.
Basi kaniletee maji.
Ngoja nikuitie dada, maana mimi nipo ndani nasoma.
Hapana. Hapana. Hiyo tabia sio nzuri. Tena sitaki hata kuiona. Yule ni msaidizi tu hapa ndani. Anatusaidia tu kazi za ndani humu. Bwana sio tena tumfanye kama mtumwa.
I'm sorry daddy. Basi ngoja nikakuletee.
Nisikilize bwana. Tena unisikilize kwa makini. Hiyo tabia sitaki kuiona wala kuisikia tena. Wewe maji karibu bwana leo unipe. Ndio nipe kama mtafuta bila kazi wa nini? Nenda lete maji.
Daddy, nimekuelewa. Daddy, mimi nipo ndani.
Sio umo ndani unacheza game au unaangalia movie?
No, nipo nasoma.
Soma. Si umetaka kuwa mwanasheria? Soma.
Aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu, aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu.